Miaka 76 kwa kufoji risiti. Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoani Iringa imemhukumu kifungo cha miaka 76 Bernard Nyirenda kwa kosa la kufoji kitabu cha risiti na kukitumia kupokea malipo ya ada ya shilingi milioni 97 katika shule ya Southern Highland pamoja na wizi wa shilingi milioni 18.7 na atatakiwa kurejesha shilingi milioni 116.3. Bernard mwenye umri wa miaka 51 alikuwa akifanya kazi kama mhasibu katika shule hiyo. Aliwaambia wazazi kulipa kwa njia ya mkono kisha kuwapatia risiti hizo badala ya kupeleka benki. Mshtakiwa Bernard Nyirenda amekutwa na makosa 22 katika kesi hiyo, mashahidi saba wakiwemo wakaguzi wawili, mmiliki wa shule Mary Mungai pamoja na wazazi wawili waliothibitisha kutoa pesa na kupewa risiti ambazo zilikuwa zimekwisha muda wake. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Said Ali Mkasiwa amesema matukio hayo yote mawili ya wizi wa kugushi risiti yalifanyika katika nyakati tofauti kati ya mwaka 2018 mpaka 20 ambapo mtuhumiwa alikuwa mtumishi kama mhasibu katika shule ya Southern Highland. Aidha, katika muda huyo mshtakiwa aliwashawishi wazazi na wanafunzi wa shule hiyo kulipa pesa taslim na kuwapa risiti zilizopitwa muda wake badala ya kupeleka pesa hizo bank. Waendesha mashtaka wa serikali Blandina Nyanda, Nashon Simon pamoja na Ruben Lubango wameiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa kusababisha hasara kwa mwekezaji ambaye amewekeza katika sekta nyeti ya elimu. Aidha, mahakama ilipompa nafasi ya kujitetea mshtakiwa Bernard Nyirenda aliomba mahakama kumpunguzia adhabu kwa sababu yeye ni mtoto pekee wa kiume na familia yake inamtegemea, akiwepo baba yake mzazi mwenye umri wa miaka 101, mama yake mwenye umri wa miaka 85, wote wanamtegemea. Hata hivyo, mahakama hakimu mkazi mkuu Said Ali Mkasiwa akasema sababu hiyo haina ushawishi wowote na kitendo cha kuiba fedha kwa mmiliki wa shule kinaathiri uwekezaji pamoja na wanafunzi wanaosoma shule hiyo, na ndipo mahakama ikamhukumu kifungo cha miaka 76 na kutakiwa kurejesha shilingi milioni 116.3 kwa kosa la wizi akiwa mtumishi wa shule na kugushi risiti za malipo.